Daktari wamshughulikia vizuri na hali yake inaendelea kupata nafuu, na kwamba kesho panapo majaliwa jioni kuu, basi mzee ataruhusiwa msibani ili kujumuika na jamaa, ndugu na marafiki katika kumwomboleza.
Frank Otieno, kwa mara nyingine tena hatukupati vyema na wacha mitambo iweze kurekebishwa kidogo ndiposa turejee kwako. Samahani kwa hilo. Na tukiendelea na taarifa zetu ambazo ni kando kidogo na taarifa za kufariki kwa seneta wa Homa Bay, ni kwamba kamati ya mgao wa mapato imetuma mapendekezo kwa seneti kuhusu mbinu mpya ya kupeana mapato kwa kaunti. Seneti itakuwa na usemi wa mwisho kuhusu swala hili.
We have now forwarded it over to the Senate. The Senate now will take it off and they will now start their own consultation because public finance in this country is very, very consultative. We need to talk to everyone. So the Senate is also going to start that process once more. They will invite the public, invite all the institutions that have a counter view to go and listen to them before they make a decision, because the final determination is by the Senate.
Na serikali ya kaunti ya Nairobi sasa inaomba idara ya mahakama nchini kuimarisha na kuboresha mahakama za kaunti ya Nairobi kwa kuongeza idadi ya wafanyikazi. Gavana wa Nairobi Dr. Evans Kidero katika mkutano na Jaji Mkuu Dr. Willy Mutunga amesema kuwa kuna haja ya kuongeza idadi ya mahakama katika kaunti zote humu nchini. Mutunga kwa upande wake alisema kuwa ataandaa mkutano na majaji na mahakimu ili kushughulikia swala lililopendekezwa na gavana wa Nairobi Evans Kidero.
This year, 2014, the county so far has registered in 3 courts in 10 months 19,000 cases arising from the violation of county laws. Some of these have been dispensed with and others are pending, whilst others are ongoing. This huge turnover calls not only for increase in the staffing of existing courts, but also in the establishment of more court stations throughout the county.
We've considered your requests of expanding courts in the city. So Kasarani obviously needs a court, Embakasi needs a court, and Ngong. And that has been considered and approved, and we will probably in the near future have a discussion on how the county government can help us in terms of infrastructure.
Na taifa la China limeungana na Kenya katika vita dhidi ya janga la ukimwi kupitia upashaji tohara kwa wanaume. China imeungana na shirika la Shades of Hope ambalo linanuia kupasha tohara vijana 400 katika kaunti ya Samburu. Akizungumza katika uzinduzi wa mradi unaoitwa China Africa People to People Friendship, Mama Taifa Margaret Kenyatta alipongeza mradi huo na mwingine wa kuwawezesha wanawake 80 kutoka magharibi mwa Kenya kupewa mafunzo ya kibiashara. Mama Kenyatta alieleza kuwa miradi hiyo itaendeleza urafiki kati ya China na Kenya na vilevile kuimarisha maisha ya Wakenya. Aliongeza kuwa ushirikiano baina ya Kenya na China umeleta maendeleo humu nchini.
Informed that this year, ZTE Corporation is now working with a Forum for African Women Educationalists to implement a women's entrepreneurship program that will empower 100 women in Western Kenya in financial management and entrepreneurship skills. Under the Love for Kenya initiative, Huawei Technologies is partnering with Shades of Hope to escalate the project of reducing HIV infection rates in rural areas of Kenya by carrying out voluntary male circumcision to over 400 boys and men in Samburu County.
Na mtazamaji, tutarejea kwake Frank Otieno ili aweze kutujuza zaidi kuhusiana na hali ya babake Seneta Kajwang' na vilevile hali ilivyo huko nyumbani. Frank, iwapo unanipata, matumaini kwamba mawasiliano sasa yatakuwa mazuri.
Mawasiliano mashwari kabisa, na ukweli ni kwamba katika jiji la Kisumu mzee Kajwang' ambaye babake seneta aliyeaga dunia jana ama juzi, Amekuwa akipata nafuu hapa katika hospitali ya Aga Khan hapa Kisumu, na kwa mujibu wa mganga mkuu wa hospitali hii Daktari Sam Oula, mzee anaendelea kupata nafuu, na hapo kesho basi majaliwa yake ataweza kupata nafuu na kuondoka na kuruhusiwa kwenda nyumbani ili ajiunge na jamaa na marafiki katika kuomboleza kifo cha seneta Kajwang'.
Na vile vile unaweza kutueleza hali ilivyo Homa Bay? Je, kuna matayarisho yoyote ama wamesubiri matokeo ya upasuaji ndiposa wajue ama wapate mwelekeo?
Naam, ni kweli manake katika kifo hicho ni kifo cha ghafla, na wenyeji na wananchi kwa ujumla tu wanataka kujua kwamba matokeo yako namna gani kuhusu upasuaji huo, na gumzo ambazo ziko mitaani jijini kule ni kwamba wangependa kujua kwamba je, seneta alifariki tu kifo cha kawaida ama kuna mambo mengine ndani, lakini tunatumai kwamba matokeo ambayo yatatoka basi yatajaribu kuleta afueni na labda tu familia nzima itapata kujua kwamba ukweli uko wapi. Kwa sasa ni maandalizi tu yanaendelea hapa na pale, na viongozi wanazidi kumiminika pale, kwa kwamba bunge la kaunti ya Homa Bay limesitisha shughuli zake jana, na kwa hii leo mambo tu ni kwamba maombolezo yanaendelea bila ukizingatia kwamba jamii ya Wajaluo kwa kweli katika kuomboleza huwa wanachukuliwa na kupatia swala hilo uzito sana.
Naam.
Kwa Mary.
Asante sana Frank Otieno kwa taarifa hiyo. Bila shaka tutarejea kwako kila wakati tunapohitaji taarifa zozote kutoka Homa Bay na vile vile Kisumu. Na michezoni, mabingwa wa Africa Nigeria hawatatetea taji lao mwaka ujao kwenye kipute cha ubingwa wa Africa. Hii ni kutokana na wao kutofuzu baada ya sare ya 2-2 dhidi ya Africa Kusini. Cameroon, Ivory Coast na Ghana ni baadhi ya timu zilizofuzu.
Mabingwa wa Africa Nigeria walishindwa kulaza Africa Kusini katika mechi iliyokamilika 2-2 na kubandiliwa katika michuano ya ubingwa wa Africa itakayoandaliwa mwaka ujao kule Equatorial Guinea. Congo Brazzaville pamoja na Africa Kusini walifuzu katika kundi hilo. Baada ya sare tasa, Ivory Coast na Cameroon zilifuzu kwa kipute cha mwaka ujao. Cameroon iliongoza kundi D mbele ya The Elephants. Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo nayo ilifuzu kama timu bora katika nafasi ya tatu baada ya kulaza Sierra Leone 3-1. Vigogo Black Stars wa Ghana walitoa kundi A baada ya kulaza Togo 3-1. Abdul Majid Waris alipata bao la kwanza kabla ya Wakaso kufanya mambo kuwa 2-0 kistadi. Floyd Ayite akastadika na kupatia Togo moja, lakini Emmanuel Agyemang Badu akazamisha matumaini yao alipotoa la tatu na la ushindi. Katika kundi hilo Guinea ilifuzu baada ya kulaza Uganda 2-0 kwenye mchuano ambao makali ya Waganda hayakuridhisha. Cape Verde ambao walijikatia tikiti awali kama viongozi wa kundi F walipata kichapo 1-0 dhidi ya Zambia. Chipolopolo walifuzu katika nafasi ya pili kwenye kundi hilo. Mali pia walifuzu baada ya kulaza Algeria viongozi wa kundi lao 2-0.
Na mtazamaji, tumefikia kikomo. Asante sana kwa kuungana nasi kwa taarifa za Mbiu ya KTN. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 1 kwenye KTN Leo. Naitwa Mary Kilobi na kutakia alasiri njema. Kwa heri.